Wakazi wa bonde la Mto Msimbazi leo ikiwa siku yao ya mwisho kuondoka kwa hiari, baadhi yao hawajui pa kwenda. Waliokuwa wakazi wa bonde la Mto Msimbazi ambao wametakiwa kuhama maeneo hayo baada ya kulipwa fidia ya makazi waliokuwa wakiishi, baadhi yao wamesema hawana pa kwenda kufuatia pesa waliolipwa kushindwa kutosheleza kununua viwanja na kumudu gharama za ujenzi. Waandishi wetu Neema Adrian na Richard Bukosi leo hii walitembelea maeneo hayo na kuzungumza na wakazi hao. Nikusihi mtazamaji wa Global TV, kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni Global TV, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Mwanawahi Mpate.
Priscilla Benjamini Mtolela, natokea Kigogo Mbuyuni. Yaani umradi jinsi ulivyopita wa Valuo, wengine wamegoma kusaini, wengine ndo tumekubali kusaini. Ambao tumekubali kusaini tumepewa hela ndogo,
Mmepewa kiasi gani?
kama ndogo tumepewa
Mhm.
ndogo.
Mhm.
Kwa hiyo bado sehemu nyingine bado hatujamalizia vibanda vyetu.
Mhm. Kwa hiyo ndio mnaondoka hapa sasa hivi.
Sasa ndo tunaondoka
Kwa hiyo mnahamia sehemu gani sasa?
Tabata Kinyerezi.
Huko mnaenda kupanga?
Tumejenga. Kwa bado hatujamalizia milango, bado choo. Hela tuliopata yote imeisha.
Kwa hiyo mnahamia hivyo hivyo bila milango wala choo.
Eh.
Yangu naitwa Neema, Neema Abdalla.
Neema nani?
Mhm. Hebu tuelezee nini kinaendelea dakika hii maeneo haya.
Kinachoendelea ndo kama hivyo, mnaona tunahama, tumetoa vitu vyetu nje, wanavunja.
Mhm.
Mnaenda sehemu gani?
Bado hatujapata chumba,
Nyinyi ni wenye nyumba au wapangaji?
wapangaji.
Sasa mbona mmetoa vitu nje afu mnatarajia nini sasa baada ya hapo?
Jioni tutapata chumba, ndo tunatafuta hivyo.
Mna uhakika wa kupata?
Eh,
Vipi bado mlikuwa mnadai kodi au kodi zilishaisha?
kodi zimeisha.
Mlikaa muda gani hapa?
Miaka karibia 8.
Oh.
Nangu Zainabu Saidi Madenge.
Mhm. Kipi kimekukuta?
Bibi, naona mna harakati za kuhama hapa. Vipi? Nini kinaendelea?
Hicho hicho ambayo kweli wametupunja hela, unaona haisaidii katika manini uhamiaji, haisaidii. Lakini tunafanyaje? Tunafanyaje? Hatuna jinsi. Hicho hicho tulichokipata tumekubali, tunaondoka. Nimepata nini vya vyumba viwili, hicho hicho naweka vyombo vyangu na mwenyewe napata sehemu ya kukaa, biashara imeisha.
Hapa ulikuwa na vyumba vingapi?
Vyumba vitano.
Hapa ulikuwa na nyumba ya vyumba vitano. Lakini maji sasa yalikuwa yanaingia hapa bibi.
Maji mwanzoni yalikuwa hayaingia, baadaye sasa miaka hii ndo maji yalikuwa yanaingia mpaka ndani mpaka vyumbani.
Lakini kwa upande mwingine serikali imewasaidia.
Ndio hivyo. Ndio hivyo. Kutusaidia kwao ndio hivyo. Wametugea kidogo tu. Sio nini ilivyotakiwa na ilivyokuwa. Kidogo tu tulichopewa.
Panda ni mkazi wa Bondeni huku ambao tunapisha mradi wa nini World Bank ambao nini wanasema nini mradi wa Mto Msimbazi. Changamoto hapo mpaka sasa hivi hapa ni wapangaji. Wapangaji wanasema kwamba na wao walikuwa wapo katika nani mradi, kwa sababu nao pia walifuatwa na maeneo pia nao wakaandikwa majina. Sasa nao sasa hivi hawataki kuhama, kwamba sisi tunahama vipi wakati na sisi tayari tumeshafanyiwa tathmini na serikali. Sasa hiyo ndio changamoto ambayo sasa hivi ipo kwa wapangaji.
Wewe nyumba yako ilikuwa sehemu gani?
Mimi nyumba yangu ilikuwa hii hapa. Hii hapa ambayo sasa hapa imekuwa kama vile mtu yani kapiga bomu sasa. Ndio imekuwa hivi sasa nyumba yangu.
Kwa sasa hivi unatarajia kuhamia sehemu gani?
Sasa ndio hivyo, maana hapa juu sasa ina jinsi. Kwanza yote tumeenda kupanga kwa sasa hivi. Wakati bado nani fanya nani mchakato, sababu wewe mtu unapewa wiki 6. Kwa hiyo wiki 6 mtu yani wiki 6 hiyo saa ngapi zege limekauka, wiki 6 hiyo lita saa ngapi unapiga. Wake juu tupigia yani juu yani hivi yani juu yani kama vile utoto, yani kama vile utoto. Amna duniani mtu anaweza kujenga nyumba kwa wiki 6. Serikali unafahamu maana ujenzi hivyo kweli mtu kweli mtu jamani nyumba wiki 6 kweli? Ya sasa hii jamani ino kwa sio.
Unapozungumzia wiki 6 unamaanisha nini?
Yani pale kuna fomu Baada ya wiki 6 uwe tayari umeshahama, uachie eneo lao.
Tangu kupewa pesa.
Tangu yale malipo kuingia kwenye akaunti yako. Unapewa maki sasa hapo na mwezi mmoja na wiki 2. Sasa nyumba hiyo una saa ngapi tayari ushanunua kiwanja saa ngapi? Saa ngapi tayari nyumba ushajenga saa ngapi?
Wewe wapangaji wako wako wapi?
Tayari mimi ikabidi hapo tena waondoke, wengine mwalipa kwa sababu walikuwa pia wataka kutoka na sisi tunasikia kwenye maeneo kwamba baada ya wiki moja, baada ya wiki 2 sasa wapangaji wanaishi kimashaka.
Kwa hiyo umeamua kutoa pesa yako uliolipwa kuwalipa wapangaji ili waondoke.
Ulichukua mkataba gani? Wapangaji wako.
Ule mkataba wa wapangaji wako kipindi unawapa, ili tangazo la kuhusu bomoa bomoa ulikuwa bado hujalisikia au ilikuwaje?
Sisi tuliambiwa yani baada ya hapo, yani baada ya kulipwa ndo utapewa wiki 6. Sisi hatujui lini tunalipwa. Sawa eh? Mikono basi maisha mengine kwa tu inaendelea. Then baada ya kulipwa ndo naambiwa bwana baada ya leo kuingia pesa, sababu hii pesa imeingia tarehe 10.
Ongea na kulipa kidogo.
Baada ya kulipwa sasa hapo ndo tunaambiwa bwana hapa mnapewa wiki 6. Na mimi baada ya kulipwa pesa nikaona jamaa napangaje basi yake tumepewa wiki 6.
Kuna malalamiko hapa kwamba watu wamelipwa kidogo. Vipi wewe kwa upande wako?
Yaani sio malalamiko. Yaani hiyo ni sawa kabisa. Yaani hiyo ni kweli. Sababu yani bahati mbaya tu hapo nyumba yangu nyewe hapo juu wenyewe hamjaiona, mngilia hata nyinyi. Kwa kidogo tu nyumba, muone nyumba hiyo hapo. Kiongozi wa kamera. Hebu angalia watu, nini huko jamani, watu jamani, watu jamani, watu wanalia, nyinyi acheni. Tumeambiwa kwamba mradi unamtoa mtu katika hali moja ya kimaskini mpaka katika hali nyingine, lakini ndio kwanza mradi huu yani mkuja watu, yani watu tu yani maki baada ya watu yani kwa nini kwa watu kwa hali moja kuna hali nyingine imekuwa tofauti. Yani mpaka sasa hivi watu wananchi mpaka sasa hivi hatujui tunakwenda wapi. Sababu huko tunakwenda wenyewe viwanja kwa vishikiki. Nyumba nyingi ziko za familia muda mwingine wengine nyumba nyingi za familia. Watu walikuwa wanakaa hapa mjini angalau mtu achukua kodi. Mtu sasa hivi anakwenda kumpagasi maji matitu si wapi huko. Mtu anaenda huko maisha ni magumu. Jamani hakuna kigumu kama muamo. Unajua watu jua mtu hajachukua tu pesa amena lakini hapana jamani mtu huko anakwenda je kuna mazingira mtu kasha kukaa hapa anamfahamu Mpemba anamfahamu Mchaga atakopa nini lakini huko mtu anakwenda je maisha mapya je inakuwaje? Mtu anapewa mtu mpaka milioni 5. Mtu milioni 5 mtu unafanya nini? Sasa si utoto tu. Huu ni utoto unatiana. Mwisho siku unapewa bana wiki 6 uondoke. Sasa sio maisha. Kweli wakati mara kwanza watu bana huu mradi unamkomboa mtu maskini. Unamtoa mahali fulani unampeleka sehemu fulani. Kila siku Mungu alikuwa wananadi hivyo. Mwisho wa siku imekuwa tofauti. Wengine mpaka leo bado jue wamegoma. Mpaka leo jue wengine bado mpaka sasa bado hawajasaini. Ndio iko hivyo. Naye bibi yangu.
Mimi naitwa Suzana Evarist. Yaani nyumba kwa kawaida kama ungeuza kwa kuuza, ungeuza hata milioni 100 au zaidi. Nyumba nzuri kama hii, kubwa kama hii, unakuja katika kudunduliza kulalama lalama watu ndo unakuja kupata milioni 27. Sasa tangu nipewe hiyo milioni 27, unazurura unatafuta viwanja kila unakokwenda milioni 10, 12, milioni 10, 12, milioni 10, 12. Sasa je, nanunua kiwanja milioni 10, 12. Fundi wapi? Ujenzi uko wapi? Vifaa vya ujenzi viko wapi? Na kila kitu, mimi nina maji na umeme. Je, hiyo hela nitapata hivyo vitu vyote mpaka nipate kuishi maisha yale ambayo nilikuwa naishi?
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hujapata sehemu ya kwenda.
Ndio nimepata kijisehemu kidogo dogo, nimeishia kati tu kwa kuinua nimekaa. Ndio nilikuwa natafuta watu huko wanunua hata vifaa, nikapata hata kununua vibati vingine.
Ndio wa mwisho leo sasa tufanyaje?
Bibi, sasa leo ni siku ya mwisho, unafanyaje hapa?
Sina la kufanya, nifanye nini? Mpaka hapa sina la kufanya.
Kwa hiyo mpango wa kutoka hapa huna.
Itabidi nitoke nikakae kwa watoto.
Kwa hiyo leo umejipanga kutoka.
Leo sijajipanga kutoka, bado nabembeleza bembeleza watu wanunua hata kama vimlango au vimabati hivi, angalau hata nikapata hata mabati mawili matatu na mimi nikaezeke vyumba viwili nilivyojenga huko. Ndio maana unaniona nimekaa hapa.
Nasikia ni mjane.
Nimekaa hapa sina kusema niende, maana sijui niendeje. Nikisema nibomoe nitagharimia usafiri. Unaona, nitaupata wapi sasa?
Umetuambia wewe ni mjane, mume wako alifariki mwaka gani?
Alifariki 2010 mwezi wa 7.
Kwa hapa sasa wewe unaishi kwa nguvu ya nani?
Watoto wakipata kidogo wananipa, hivyo hivyo siku zinakwenda. Naishi kwa nguvu ya watoto. Mwenyewe siku hizi sina nguvu ya kufanya biashara, nilikuwa nikifanya biashara ndogo ndogo, sasa hivi siwezi.
Mtazamaji, asante kwa kuwa mfuatiliaji wetu kwa zaidi ya miaka 12 sasa. Wewe ni wa thamani sana. Kwa kutambua mchango wako uliotupatia kwa muda mrefu sasa, Global TV inakuthaminisha kwa kukupatia zawadi mbalimbali. Unachotakiwa kufanya, bonyeza linki iliyoandikwa neno fomu ya wanachama inayopatikana hapo chini kwenye maelezo ya kila video ama kipindi kilichopo kwenye YouTube ya Global TV. Kisha jaza fomu. Baada ya hapo, subiri kuwa miongoni mwa members kwa kujipatia zawadi mbalimbali kutoka Global TV. Wewe ni wa thamani. Global TV, ulipo tupo.